Salaam bei ya ndizi ni kubwa. Mnakumbuka jamani? Nilizungumza kwenye kampeni, sijasahau. Kwa jana nimeita kikao kikubwa cha ndizi pale Moshi. Tunazungumza namna ya kusaidia wakulima kuuza ndizi. Tunataka kuingia makubaliano na kampuni ya Twiga Kenya, kuna kampuni nyingine ya Ukraine. Tulete ushirika, watu waweze kuotesha ndizi vimalindi, aina fulani ya vimalindi vinaitwa Cavendish, ambavyo ukiuza wenzetu wanakula ndizi kama matunda, sisi tunakula kama chakula. Kwa hiyo ni kati ya effort tunazozifanya, lakini baadaye nitakuja kuweka nguvu kubwa hapa Rombo kuwashawishi wakulima wajipange kwenye ushirika.
Kwa kilimo cha ndizi. Ndizi ni muhimu kuliko parachichi, kwa sababu unaweza kula ndizi jioni, usiku, si ndio jamani? Ni chakula cha mchana. Parachichi soko li collapse, utakula kama matunda. Kwa hiyo parachichi tutaunga mkono, lakini tunataka kilimo cha ndizi kiende kibiashara. Ndio mkakati ambao tunakwenda nao. Basi labda nisiseme mengi jamani, kwa nimeweka muda mrefu. Mimi nawashukuru sana, mmenivumilia, mmekaa, mmenisikiliza, na kwa niaba yenu nawashukuru sana wataalamu wetu. Jamani, tuwapigeni makofi.